Wakenya, mambo imechemka. Today, Mr. Excellency William Samoei Ruto, the propagandist, alikuwa pale Eldoret na ameweza kufire a shocking message to former President Uhuru Muigai Kenyatta, my people. Mr. Excellency William Samoei Ruto ameweza kureveal that Uhuru Muigai Kenyatta ni yeye anafund Edwin Sifuna in order ati aweze kuattend hizo marally ni nini, my people. Lakini Wakenya, kwani kuko na shida ya Uhuru Muigai Kenyatta kufund Edwin Sifuna? Kwani hawa watu, my people, hawataki Uhuru Muigai Kenyatta afund Edwin Sifuna? You know, Edwin Sifuna sahii amekuwa threat to this government kwa sababu anajua vizuri kura za Western zimeshaenda zikakuwa za one term, my people. Alafu akiangalia pale Mount Kenya region, Wakikuyu walisema ni one term. So Mr. Excellency William Samoei Ruto, that's why ana shida kusema ati Uhuru ni ana fund Sifuna eti yo sijui nini, my people. Before you continue, let's check this video tusikie vile huyu mtu alikuwa anasema, au sio? Yeah.
Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu atakuja kututapeli hapa ati atuambie, oh, sijui Kasongo one time must go, ati alafu tumpatie kazi. Hiyo ni ufala bana. Mimi nawauliza watu wa Eldoret, si nyinyi ni Wakenya? Si mumewahi kupiga kura? Si nyinyi ni mafundi wa siasa? Si mnajua hawa viongozi wote? Mimi nitaka niwaulize, mkipima wale watu, ule sponsor wao si alishindwa na maneno ya affordable housing? Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema, kwa sababu mimi nataka niwaulize wale watu, mumesikia mpango yao? Mumesikia ajenda yao? Mumesikia sera yao? Mumesikia maono yao? Oh, kumbe mnawajua wale majamaa, ati mpango, ati mpango na sera na ajenda na maono, hata akili hawana kabisa bana. Wale ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Wale ni watu wa matusi. Na mimi nataka niwaeleze, mimi nimelelewa katika hii town, na katika hii town tulifundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila. Tulifundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Na ndio mnaona hii maneno mimi nafanya hapa Eldoret, maneno mimi nafanya Rift Valley, ndio maneno mimi nafanya Nyanza, ndio maneno mimi nafanya Western, ndio maneno mimi nafanya Central, ndio maneno mimi nafanya Northeastern, ndio maneno mimi nafanya Eastern, na ndio maneno mimi nafanya Coast. Nafanya hiyo kazi kila sehemu ya Kenya kwa sababu mimi nimelelewa pamoja na nyinyi na tukafundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila, tukafundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Eldoret, mnasema niendelee kuunganisha Kenya, nimalize ukabila, tumalize chuki, tumalize ukabila na ubaguzi. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya jameni? Wangapi wanasema tuunganishe Kenya? Eldoret oye! Eldoret oye! Mimi nawauliza wale wanajaribu kushindana na mimi, nyinyi endeni uliza sponsor wenu, endeni mumuulize, mimi nilisaidia sponsor wenu ama namna gani? Na huyo sponsor wenu alishindwa, affordable housing alishindwa, universal health coverage alishindwa, mambo ya kusomesha watoto wetu alishindwa. Sasa amewatuma ati mkuje mujaribu mimi. Mimi nataka niwaambie, kabla hamujakuja, tafuteni sera, tafuteni mpango, pangeni maono, Alafu mkuje tushindane na mkuje na track record yenu. Eldoret tuko pamoja? Eldoret tuko pamoja? Bas. Ile natinye ng'alyo? Matinye ng'al. Kaker akuni akoyam. Ochobotin? Muko tayari nyinyi? Nasikizeni. Mtu asiwatishe. Ukabila haiwezi kututisha. Mambo ya chuki haiwezi kututisha. Mimi nawaambia wale, tafuteni mambo ya sera, wacheni kuuza chuki, wacheni kuuza ukabila. Mimi niko hapa na niko chonjo mbaya sana. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Eldoret, kwani mlifanyia nini ile mvua tena? Imepita. Tumekalia ngumu mpaka ikaisha.
Yeah, and so my people, this time Mr. Excellency William Samoei Ruto hatoboi, my people, tuongee tu kweli. Kwa sababu gani? Ukiangalia pale Western wote wameweza kwenda na Edwin Sifuna, wanasema tu sisi ndio Sifuna. Pale Rift Valley pia George Natembeya anachukua hapo hivyo hapo kwa border, hapo Western anachukua wote. Pale ukienda Vihiga Osotsi anachukua huko hivyo, Siaya unapata Orengo bado wako na watu wake. Kwenye kumebakisha tu, my people, ni pale Homa Bay na pale Kisumu, my people. Kwa sababu gani? Pale Kisumu ndo mambo inakuanga imechemka, wanakuanga wamekufia Raila Amolo Odinga sana. Sasa hii watu wanasema tu ni tuta, eti kwa sababu Mr. Excellency William Samoei Ruto aliweza kusupport baba na sasa watu Wajaluo waweze kumshika mikono ati wamsupport 2027 aweze kuwin, my people.